Sisi tuna mkutano huu ni sehemu ya jitihada za kujipanga. Kwa hiyo katika barua ya Mheshimiwa Waziri Mkuu alieleza kwamba tutawaletea kanuni ambazo zitatoa maelezo ya kina kuhusu nini kinapigwa marufuku na nini kinasamehewa. Kwa hiyo kanuni hizi ziko tayari na nimeomba kwamba mgawiwe ili muwe nazo, na zitatoka kwenye gazeti la serikali rasmi siku ya Ijumaa na zitatafsiriwa kwa Kiswahili vile vile, ambazo tutawapa leo zitakuwa ni za Kiingereza. Lakini nitumie muda mfupi kueleza hasa mambo ya msingi kwenye kanuni hizo. Kanuni hizo zinatengenezwa kwa mujibu wa sheria ya mazingira ambayo inatoa mamlaka kwa waziri mwenye dhamana ya mazingira kutengeneza kanuni mbalimbali ikiwemo za kukataza baadhi ya mambo kama haya. Sasa kwenye kanuni zile mtaona zimetolewa tafsiri mbalimbali kwa sababu hata unaposema plastic bags maana yake ni nini? Kwa sababu kutakuwa na mkanganyiko. Je, kile kinachofungia mkate, ule mfuko wa plastiki unaofungia mkate, unaofungia maziwa, unakatazwa au unaruhusiwa? Kwa hizi kanuni zimeandikwa kwa namna ambayo ni precise, kiasi kwamba hakutakuwa na mkanganyiko kuhusu nini hasa kinaruhusiwa na nini kinakatazwa. Kwa hiyo tunaeleza kuhusu tafsiri mbalimbali. Sasa labda nieleze na mtaziona mambo ya msingi ambayo yanasamehewa. Viongozi wetu walielekeza kwamba katika kupiga marufuku matumizi ya bidhaa za plastiki hatuwezi kuenda kwa mpigo na kufanya mambo yote kwa wakati mmoja. Maanake bidhaa za plastiki ziko nyingi, lakini kwa kuanzia tunaanzia na mifuko ya plastiki tu. Kwa sababu ukipiga marufuku bidhaa zote za plastiki kwa wakati mmoja utaleta mtikisiko mkubwa kwenye biashara, kwenye uchumi. Kwa hiyo badala ya kusema tunapiga wanaofungia maziwa, mikate, sukari na kadhalika, huko hatutaenda, kwa sababu tutapata changamoto kubwa, sio tu za kiuchumi, hata za kisiasa. Kwa hiyo kuna bidhaa humu zinaelezwa, zinasamehewa, zitaendelea kufungwa kwenye plastic. Bidhaa za kilimo ikiwemo mbolea, viuatilifu na kadhalika. Bidhaa za madawa ambayo ni muhimu, bidhaa za chakula na bidhaa za viwandani. Na hizo ni sekta nyeti ambazo kwa sasa tukisema tupige marufuku vifungashio vya plastic tutaingia kwenye matatizo. Kwa mtu kama ana korosho zake amezifunga kwenye packaging ya plastic, sawa. Maziwa sawa na kadhalika. Kwa hiyo imeelezwa humu vizuri kabisa. Na jingine ni nini hasa kinakatazwa? Kinachokatazwa ni kuuza, kuingiza, import, kuuza nje, kuzalisha na kutumia mifuko ya plastiki. Export, import, manufacturing, sale and use and storage of plastic bags. Haya ndo mambo yanayokatazwa. Sasa kuna adhabu humu ndani kwa atakaye kiuka masharti mbalimbali humo. Kwanza, kwa watakao kuwa wanazalisha na manufacturing na importation, kuingiza kutoka ndani ya nchi, hao ndio wanapata adhabu kubwa zaidi ambayo si chini ya shilingi milioni 20, lakini si zaidi ya shilingi bilioni 1 au kifungo Kisichozidi miaka 2 au vyote. Kwa hiyo kanuni hii imeweka adhabu. Adhabu kubwa zaidi ni manufacturing na importation, kuzalisha na kutoa nje ya nchi. Kuna adhabu ya kuuza nje na kuna adhabu ya kuhifadhi na kusambaza na kuna adhabu ya kuuza, lakini kuna adhabu ya kutumia, kumiliki ule mfuko, ambao hii ndio inahusu wananchi wengi katika maeneo yetu. Kwa mtaziona kwenye kanuni ambazo tutawagawia. Sasa enforcement ya kanuni hii iko katika mfumo ambao wanaita integrated compliance system, kwamba mamlaka mbalimbali za kisheria pia zimepewa nguvu ya usimamizi wa kanuni hii, kuanzia watu wa TFDA, TRA, TPA na wengineo, na wameorodheshwa hapa, hata jeshi la polisi. Lakini kubwa zaidi ni mamlaka za serikali za mitaa zimetajwa kabisa mahususi katika kanuni hii, pamoja na mambo ambayo watakuwa wanayafanya. Na kuna kanuni mahususi kabisa inayohusu jambo hilo. Sasa kutakuwa na fines na fine mbalimbali za makosa mbalimbali kama nilivyoeleza, na fine hizi zitatozwa na watu wetu katika halmashauri zetu, na fine hizi zitachukuliwa na mamlaka za serikali za mitaa.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.